Nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri anayoifanya. Anafanya kazi nzuri sana ya kutatua migogoro ya Watanzania, migogoro ya ardhi. Uzuri Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ni mkazi wa Dar es Salaam, Dar es Salaam anaifahamu vizuri, na ndio maana anaweza kupambana na kuweza kukamilisha na kutatua migogoro ya ardhi. Na spidi hii anaendelea nayo, akiendelea nayo vizuri, naamini kwamba ataweza kufanya kazi hii vizuri kwa asilimia kubwa, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakaa eneo lake akikaa kwa amani na utulivu bila kupata bughudha yoyote. Juzi Mheshimiwa Diwani wa Kigamboni alitamka kauli ambayo ilikuwa sio sahihi mbele ya Mheshimiwa Waziri kwamba mimi nimevamia kiwanja namba 1 block 22 Kigamboni. Ilikuwa si taarifa sahihi. Naomba nitoe ufafanuzi juu ya swala hili. Ukweli kiwanja hicho ni kiwanja ambacho mimi nilikinunua. Kiwanja hicho nilikinunua na kiwanja hicho kilimilikishwa na Wizara ya Ardhi kwa hati namba 10, kwa hati namba DSMT 10 22 67 3. Baada ya kumiliki kiwanja hicho na mimi nilikinunua na nilikinunua kushirikiana na partner wangu kwenye biashara, na tukamuuzia mtu mmoja ambaye kazi yake ni kukata viwanja, naye akafanya biashara kuuzia viwanja watu wengine. Baada ya kuona kwamba kumekuwa na tatizo ambalo linatokea kama mgogoro pale, tukastopisha ili kushughulikia kubadilisha matumizi. Tulibadilisha matumizi kwa kufuata taratibu zote hapo hapo Wizara ya Ardhi, na tulisalenda hati Wizara ya Ardhi hapo hapo Wizara ya Ardhi. Baada ya kusalenda hati na taratibu za upimaji zilipokuwa zinaanza, ndio tatizo hilo likajitokeza. Na kuna kiwanja kingine ambacho mimi ninaambiwa nimepewa ni cha kwangu, kiwanja 325 Mbweni. Hicho sikifahamu, sio cha kwangu. Tuhuma nyingi zilizokuwa zinakuja juu yangu, mimi nilikuwa na kampuni ya Msama Auction Mart ambayo kazi yake ilikuwa ni kuweza kutoa watu wanaovamia kwenye viwanja vya watu. Nilikuwa napewa kazi hizo na nilikuwa nazifanya kwa uadilifu mkubwa, natoa watu na nikimtoa mtu naweka mlinzi wangu. Sasa wengi walikuwa wakiona maeneo yale huwa wanatoa taarifa kwamba viwanja vile ni vya kwangu. Kwa hiyo nikaa nimepewa viwanja vingi kwamba ni vya kwangu, na baada mwenyewe kutoa, baada ya muda huwa anakuja na kutulipa na kumkabidhi eneo lake. Lakini nimechafuka kwa sababu nilikuwa nagombana na watu wengi, nikaamua kuachana na ile biashara ya Msama Auction Mart ya kutoa watu kwenye maeneo yao. Nikaifunga hiyo biashara, nikaachana nayo. Baada ya kuachana nayo nikabadilisha biashara, nikaendelea na biashara zingine. Kwa hiyo nataka nitoe taarifa tu kwamba mimi sivamii maeneo ya watu, na mimi sina maeneo mengi kama ambavyo yanasemwa. Na kwa sababu swala hili Mheshimiwa Waziri alisema niende nikamwone kamishina, nilikwenda na nikamwona kamishina, katupokea vizuri, na nashukuru kwamba swala hili liko mikononi mwa waziri, analifanyia kazi. Acha niliache kwake. Mimi namwomba tu Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, kama kuna jambo lolote linanihusu mimi, amelisikia jambo lolote, anipe nafasi, kwa sababu hili hakunipa nafasi. Angenipa nafasi, angeelewa uhalisia wa jambo hili. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote lile linalonihusu mimi, mheshimiwa aniite. Mimi namheshimu sana, ni rafiki yangu, naye anajua hilo, na ni mtu mwema, mtu mzuri. Nitakwenda kwake na nitatolea ufafanuzi vizuri kila jambo lolote ambalo atanieleza. Na nimefanya hivi kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Nina makampuni, nimetoa ajira kwa wafanyakazi wangu wengi, ninafanya biashara na mabenki, ninafanya shughuli na watu mbalimbali ili waelewe hali halisi, ili niweze kufanya biashara kwa amani, kwa sababu jina langu mimi nimeanza biashara muda mrefu. Toka mwaka 88 nimeanza biashara zangu kidogo kidogo mpaka hapo nilipofikia. Kwa hiyo sio kwamba biashara nimeanza leo, nimeanza biashara muda mrefu na nimetafuta kidogo kidogo mpaka hapa nilipofikia. Ninajua biashara. Sina kudaiwa kupo kwa mfanyabiashara yoyote, hakuna mfanyabiashara ambaye hadaiwi. Kwa hiyo kudaiwa kupo kwenye biashara, kwenye maeneo mbalimbali, ni jambo la kawaida kwenye biashara. Na hata migogoro ya ardhi pia ipo, huwezi kukwepa. Unaweza kununua kiwanja ukafanya search, ukaridhisha kabisa kina mhusika ndio huyu, lakini utaponunua tu, utapoanza kuweka tofali unashangaa mwingine anaibuka na anasema ni cha kwake. Migogoro hiyo ipo, lakini naamini kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Elly Slaa, migogoro hii nafikiri itapata ufumbuzi wake. Nampongeza na nashukuru.